Ndugu zanguni katika imani, fasaidu wallah man hasaba nafsahu, yule aliyekuwa mtukufu mbele ya Allah ni yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuihesabu nafsi yake, watafakkara fi inqidai umrihi, lakini vile vile akawa ni mwenye kufikiria kila vile ambavyo umri wake unaisha, wastafada min waqtihi fima yanfa'uhu fi dinihi wa dunyahu, lakini vile vile akawa ni mwenye kunufaika na wakati wake katika yale ambayo yatakayokuwa ni yenye kumnufaisha katika dini yake na dunia yake. Huyu ndiyo mtu mtukufu, na hili ni misdaqi ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi, hadithi ya Abu Ya'la Shaddad ibn Ausi radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti wal ajizu man atba'a nafsahu hawahu wa tamanna ala Allah. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba yule mwenye akili timamu, mtu aliyekuwa na akili timilifu ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake na akafanya yale ambayo yanamnufaisha baada ya kuwa amekufa kwake, yani baada ya kupatwa na mauti akawa tayari ametanguliza yale ambayo yatamnufaisha baada ya kufikwa na mauti yake. Kisha akasema mtu aliyeshindwa, mtu asiyekuwa na akili ni yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuifatisha nafsi yake matamanio na akaishi tu kwa kutamani kwa Allah. Allah ni mwingi wa kusamehe bana, tutafanya insha Allah. Akaishi kwa matamanio haya, huyu ni mtu mjinga na ameshindwa kama alivyosifu Mtume alayhi salatu wassalam.